Ni hoteli inayotisha zaidi duniani. Imejitenga milimani, watu wanaiogopa, muonekano wake unatetemesha. Imekuwa ikisifika kuwa na mauzauza kila giza liingiapo, na endapo hujakutana na mauzauza, basi muonekano wa hoteli hii unaweza fanya moyo wako ukose amani. Hoteli hii inaenda kinyume na kuvunja kila utaratibu wa mahoteli yote duniani, ambao ni kuwa na muonekano mzuri na huduma za kuwavutia wateja. Hayo yote hayazingatiwi katika hoteli hii inayofahamika kwa jina la Amber Court Hotel. Hivyo leo wacha tuitazame hoteli hii ili tuone kama tunaweza kukupeleka ukaitazame kwa macho yako kisha utupe mrejesho. Lakini kwa sasa tafadhali anza kubonyeza subscribe kisha alama ya kengele ili kujiunga na chaneli hii ya Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, mtandaoni. Katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, unaweza kuchukua chumba katika hoteli yoyote duniani kupitia mtandao, lakini pia ukajiridhisha kwa kupitia maoni ya watu waliowahi kwenda katika hoteli hiyo. Hivyo kama ilivyo kwa hoteli zingine duniani, Amber Court Hotel pia inajitangaza kupitia mtandao na unaweza kuchukua chumba huko. Lakini cha kushangaza ni kuwa katika mtandao, hoteli hii inaonekana kuwa nzuri sana, yenye vyumba vya kuvutia kuliko habari zake zinazoenea mtandaoni. Lakini utakaposoma maoni ya watu, kuna maoni machache ya kusifia, lakini wengi wanaelezea kile walichokikuta katika hoteli hiyo. Na moja ya maoni hayo yanasomeka kama ifuatavyo, na nukuu: Hoteli mbaya zaidi. Muonekano wa nje wa hoteli ulinitisha tangu nilipowasili. Walinzi ndio wahudumu, tena wasioweza kuongea Kiingereza, na ilikuwa mara yangu ya kwanza kupokelewa na mlinzi badala ya mhudumu wa hoteli. Korido na lifti haziwezi elezeka kwa neno moja. Mbaya, zinanuka, chafu na iliyojaa wafanyakazi wa ujenzi wanaoishi hapo. Mimi na mchumba wangu hatukuhisi tupo salama. Chumba changu kilikuwa na nafasi kubwa ila cha kizamani sana, na bafu lilikuwa baya, hivyo hatukuweza kuoga. Tuliamka saa 11:30 alfajiri tukiwa na hamu ya kuondoka. Mwisho wa kunukuu. Namba 2, historia. Amber Court ni hoteli iliyopo Kuala Lumpur huko Malaysia na iko katika eneo la milima ya Genting. Hoteli iliyopewa cheo cha hoteli inayotisha zaidi duniani ilijengwa miaka 25 iliyopita na kampuni iliyofahamika kwa jina la Villa Genting Development SDN BHD. Baada ya Malaysia kupitia kipindi kigumu cha kushuka kwa uchumi kuanzia mwaka 1997 mpaka mwaka 1998, athari zake ziliendelea kuitafuna kampuni hiyo mpaka mwaka 2000 walipofilisika na kuamua kuuza apartment za hoteli hiyo kwa watu binafsi. Hivyo wakatengeneza kamiti iliyofahamika kwa jina la Amber Court Liaison Committee ACLC, na kamati hii ilitengenezwa ili kuendelea kusimamia jengo hilo, huku watu binafsi wakihamasishwa kununua apartment katika jengo hilo. Lakini kulikuwa na tatizo. Kutokana na uharibifu na uchakavu wa jengo hilo, baadhi ya watu waliohamia walikuwa wakigoma kutoa fedha kwa ajili ya marekebisho, hivyo jengo hilo likaendelea kuharibika. Na hii ni kutokana na hali ya hewa ya unyevu na ukungu uliopo eneo hilo. Muonekano huo mbaya ulizidi kulifanya jengo lionekane kuwa limetelekezwa na linalotisha. Hivyo kukaanza kuenea kwa stori kuwa ndani ya jengo hilo kuna majini na mauzauza ambayo yamekuwa yakisumbua watu. Mwaka 2012 kampuni hiyo iliamua tena kupiga rangi jengo hilo, lakini kutokana na jengo hilo lenye ghorofa 23 liko milimani na kuna hali ya ukungu muda wote, uchafu kwenye kuta zake ulijitengeneza tena baada ya muda mfupi. Na kutokana na eneo hilo ni karibu na saiti nyingi za ujenzi, jengo hilo lilianza kuwa makazi ya wafanyakazi na vibarua wa maeneo ya ujenzi. Kutokana na kutisha kwake, jengo hilo liliwahi kutumika kama location ya movie ya kutisha inayoitwa Haunted Hotel au hoteli yenye mauzauza. Namba 3, mazingira yanayotisha. Jengo hili limekuwa likiwatisha wageni wanaokwenda hapo kuanzia kwenye muonekano wake wa nje tu, ambapo linaonekana kuwa ni jengo ambalo halijafanyiwa ukarabati kwa muda mrefu. Alama za weusi na nyekundu kwenye kuta za jengo hilo zinaogopesha zaidi. Lakini pia nje limetapakaa magari ambayo yalitelekezwa kwa muda mrefu sana kila sehemu. Lifti za jengo hili hazifanyi kazi vizuri na ngazi zimetawaliwa na uchafu na vyuma vilivyoharibika.
Kifupi, muonekano wa nje wa hoteli hii ni kama filamu za kutisha kuhusu miji iliyokimbiwa na watu. Jengo hili lenye ghorofa 23 halionyeshi ishara yoyote ya kukaliwa na watu wala mapokezi mpaka utakapofika katika ghorofa ya 4, ndipo watu huanza kuonekana wakiendelea na shughuli, huku walinzi wakifanya kazi kama wahudumu wa hoteli. Na kama nilivyokueleza kuwa katika ghorofa ya 4 ndipo watu huanza kuonekana, katika floor hii pia kuna biashara hufanyika kama vile maduka, saruni na biashara mbalimbali. Ni ajabu kuona watu wakiendelea na shughuli zao, utadhani hawapo kwenye jengo hili. Namba 4, vyumba vizuri. Licha ya muonekano wake wa nje na sehemu za ndani za hoteli hii, kuna vyumba ambavyo haviendani na muonekano wake wa nje kabisa, kwani ni vyumba vizuri na mtu anaweza akalala, japokuwa vimekuwa vikikosa huduma muhimu mbalimbali kama usafi wa uhakika na hita kwa ajili ya kupunguza baridi. Na baadhi ya wageni wamekuwa wakilalamika kukosa usingizi kutokana na hali ya kutisha eneo hilo. Na giza linapoingia, watu hujifungia vyumbani mwao na hakuna anayetembea tembea kwa kuhofia kukutana na vitu vya kutisha. Katika jengo hilo kuna vyumba viwili ambapo vimefungwa kabisa na hakuna anayeruhusiwa kuingia, kwani vinadaiwa kuwa na mauzauza, na watu waliowahi kuingia katika vyumba hivyo walidai kuwa walikuwa wakisikia sauti za watoto, licha ya kuwa hakujawahi kuwa na watoto katika hoteli hiyo. Hivyo utawala wa hoteli hiyo waliamua kuvifunga kabisa ili visitumike na mgeni yoyote. Gharama ya kukaa katika hoteli hiyo kwa usiku mmoja si kubwa sana, ni kuanzia 60,000 mpaka 70,000 kwa shilingi ya Kitanzania. Asante kwa kutazama video hii, na kama unahitaji kutoa maoni yako, basi tafadhali jisikie huru kuandika chochote katika sehemu ya comment, na endapo una maoni binafsi, tafadhali nitafute kupitia mtandao wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Usisahau kusubscribe chaneli hii ya Bongo Fasta ili uweze kupata video nyingi kama hizi. Nikutakie wakati mzuri na tukutane tena katika video nyingine.